Katika operesheni hiyo zaidi ya tani 200 za taka zimetolewa katika majaa mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi, na inaelezwa kuwa uzalishaji wake umeongezeka katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Ayubu amewaagiza wakurugenzi wa manispaa kuweka utaratibu maalum wa kufanya usafi ili kupunguza mrundikano wa taka katika maeneo yao.
Tunakotaka kwenda huko mbele, tunataka sisi wenyewe wananchi kwa wananchi tujisimamie, isiwe kila wakati aje mkuu wa wilaya, aje meya, aje mkurugenzi, aje mkuu wa mkoa. Sisi wenyewe wananchi kwa wananchi tujisimamie, mwananchi amsimame, awe msimamizi wa mwananchi mwenzake.
Amewataka wananchi na viongozi mbalimbali kutoa ushirikiano katika juhudi za usafi wa mazingira, ikiwemo kufanikisha mipango ya usafi wa miji kwa kuhakikisha kila mmoja anasimamia mazingira ya usafi sehemu anayoishi.
Kwa hiyo tutakapokwenda hivyo, basi tutaweza kufikia hatua tuliyokusudia. Pa kupanda bustani patapandwa bustani, pa kuwekwa rangi, pa kutiwa rangi patiwe rangi, pale pa kuwekwa alama ya barabarani pawekwe alama ya barabarani, pa kupandwa mti papandwe mti, pasipostahiki kufanywa biashara paondolewe. Kwa hiyo hilo litatufikisha katika lengo la kampeni ya Mimi na Wewe, ambayo moja ya dhamira yake ni kuimarisha usafi wa mazingira.
Wakurugenzi wa manispaa za mkoa huo wa Mjini Magharibi wamesema bado wanakabiliwa na uhaba wa vitendea kazi, hivyo wameamua kukodi gari kutoka taasisi nyingine ili kufanikisha shughuli hiyo. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.